Baada ya matokeo mabovu ambayo yanaendelea kuiandama klabu ya Simba Sports Club, taarifa nyingi ziliibuka na kusema kwamba mwekezaji mkuu wa klabu hiyo na mdhamini wa timu hiyo ama rais wa heshima bilionea Mohamed Dewji amejiweka pembeni na klabu hiyo. Sasa bwana, taarifa ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wanadai mishahara yao pamoja na malimbikizo ya bonus pamoja na posho wameanza kugomea kucheza, na hiki ni kitu ambacho kimepelekea Simba kuendelea kufanya vibaya kwenye michezo ya ligi kuu bara, lakini kwenye mchezo pia ule wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly, bila kusahau mchezo wa kombe la FA ambalo limepata mdhamini mpya ambalo sasa linaitwa CRDB. Pia Simba ameaga kwenye mashindano hayo baada ya kutolewa na Mashujaa kwa penalties. Sasa beki kisiki wa Simba Hennock Inonga Varane Baka ameposti kitu kwenye Insta story yake na ameandika bye akionyesha ishara ya mkono, lakini akaonyesha emoji ya pili ambayo ni kama analia. Emoji ya tatu ilikuwa ni kama anapiga saluti, alafu emoji ya nne ambayo imeiposti ni kama vile kuna kama upinde na mshale hivi anarusha manakuwa anaondoka. Licha ya Inonga kuposti hivi, taarifa kutoka ndani ya uongozi wa Simba pia zinasema kwamba huenda beki Mkamerun Che Fondoh Malone ukuta wa Yeriko naye akaagana na wekundu wa Msimbazi muda wowote, na taarifa zinasema kwamba ishu ni wekundu wa Msimbazi kukiuka mikataba ya wachezaji hawa, ambapo ilitakiwa wapate malipo yao kabla ya mwezi huu, lakini kuna bonus pamoja na posho ya michezo kadhaa ya nyuma ambayo ilitakiwa basi wapate wachezaji wengi wa klabu ya Simba, lakini kinachoonekana ni kwamba Varane Inonga Baka amewapa Simba mkono wa kwaheri, lakini hatujui kama ataondoka kweli au la, kwa sababu kabla ya kuondoka inategemea mkataba wake amebakisha muda gani ili aweze kuagana na wekundu wa Msimbazi. Hizi ndio taarifa ambazo zimekuwa za moto sana kwamba rais wa heshima wa klabu hiyo Mohamed Dewji amejiweka pembeni kwa takriban kama kipindi cha mwaka mzima, akiangalia mwenendo wa klabu hiyo kwamba itajiweza bila yeye, na ameshapata jibu nadhani kwamba bila yeye Simba haiwezi kupiga hatua ama ni ngumu Simba kuendelea, kwa kuwa wachezaji wengi sana walikuwa wanategemea pesa za bonus pamoja na posho kutoka kwa bilionea huyu kijana kabisa barani Afrika. Tusubirie kuona, je, watu hawa wataondoka na michezo ambayo Simba ameibakisha kwenye ligi kuu bara ikoje? Na kumbuka hivi sasa kwenye michezo ambayo Simba anashiriki, mchezo pekee ambao Simba na matumaini kama asilimia 30 tu ya kupata kombe ni mchezo wa ligi kuu ya NBC, na ukiangalia kwenye klabu bingwa wameshatoka, kwenye FA ameshatoka. Kwa hiyo wamebaki kwenye ligi kuu ambapo wanachuana na Young Africans. Leo Simba anakwenda kukutana na Singida Black Stars ama zamani Ihefu, mchezo ambao utakuwa mgumu kweli kweli kwa wekundu wa Msimbazi. Lakini tarehe 20 ana mchezo dhidi ya Young Africans, na kama anataka kombe basi inabidi aanze kutengeneza matokeo mapema. Leo aifunge Singida Black Stars ama Ihefu zamani, lakini pia tarehe 20 aweze kuifunga Yanga, lakini ana mchezo pia wa ligi kuu dhidi ya Azam FC. Ila issue ni kwamba hali si nzuri ndani ya wekundu wa Msimbazi mpaka rais wa heshima atakapoamua sasa mambo yaende sawa au ajirudi ndani ya klabu hiyo.